Umetajwa kinyume cha sheria na mahakama.
Waandamanaji hao wanasisitiza mradi huo unapaswa kuendelezwa bila kupingwa, wakiutaja kama tiba kwa ukosefu wa nyumba nadhifu nchini, mbali na kukariri utatoa nafasi kadhaa za ajira.
Sasa wanataka mahakama kutupilia mbali kesi inayopinga makato ya nyumba hizo. Tupate taarifa hii kwa kina. Hii ndio ilikuwa hali katikati mwa mji wa Nairobi. Kundi la wanabiashara wanaofanya kazi za sulubu, wafanyakazi sekta ya jua kali na wakazi kutoka mitaa ya Madongo Poromoka walipiga guu mosi guu pili kwenye barabara zote zilizoko mjini Nairobi kuwasilisha ujumbe ufuatao.
Kenya tuko na shida ya housing, na ukiangalia kila siku nyumba zinaendelea, slums zinaendelea kuongezeka, na ni haki ya kikatiba ya kila mtu kuwa na nyumba, decent house.
Sisi tumekuja kutetea makazi mazuri, maana sisi tumechoka kwa slum. Tumechoka kuchomekewa, tumechoka kubebwa na mafuriko. Saa hii tumepata opportunity yenye tunaweza pata nyumba yetu na yenye tunajengewa kwa bei nafuu, yenye tunajisevia kwa cooperative zetu, ndiposa tupate nyumba.
Huenda hakukuwa na mlengo binafsi, lakini kwa kiduchu na kwa umbali walimtaja seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah na kumdokezea mawaidha haya. Ni maandamano yaliyokuwa ya amani na yaliyositisha shughuli za kila siku za mji huu, na kinyume na maandamano mengine ambapo maafisa wa polisi watawanya waandamanaji kutumia vitoza machozi, humu hamkuwa na hilo.
Ile tumeuliza security, tuliandika barua yenyewe security tupatie na tukakubaliwa. Hata hiyo barua yetu imesainiwa jana ya kwamba mmepewa ruhusa, because tulienda walikuwa wanatukataza. Tukamwambia sisi tuko na amani. Umeona tumefanya maandamano ya amani. Sasa hii tuko na site kama 50. Sasa hii zinaendelea. Sasa hizo zote zikisimamishwa zitaenda wapi? Na zimeanza.
Hali kadhalika vibango walivyobeba hawa vilibeba ujumbe nyeti wa hisani ya Rais William Ruto katika kuzindua mradi huu wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, wakibebedua kuwa mradi huu utapigana na umaskini, kumaliza maeneo duni ya makazi na kuunda nafasi za ajira hususan kwa vijana.
Mimi kama mkubwa ya mafundi wote Kenya, naomba mahakama na parliament na senate watusikie. Sasa hii tunaongea tuko na 700,000 members registered mafundi, na wale wakina mama ni 100, wale wa kutuletea chakula kwa mijengo.
Ruga Ivan, Look Up TV. Naam, kwingineko mtazamaji.